Wote tunajua nani anamlisha sumu nani. Sasa kwa nini haupo huru hapa? Nashangaa ulikuwa huru kumwacha mtoto wako usiku wa manane, lakini huonekani kuwa huru kuongelea hili mchana kweupe. Hebu acha kufunika maovu yako kwa kuigiza kuwa mama mzuri. Nakaa mbali na mtoto wangu. Usijisumbue madam. Umechanganyikiwa? Umefanya nini sasa? Umevunja mioyo ya viumbe wawili. Sio wewe wala huyo mpenzi wako Vaibhav Kapoor anayeweza kulipa hili jambo. Hata kama anafikiria kutulipa fidia, atapoteza vyote alivyo navyo, na wewe tayari hauna jipya. Hapana, wala sijaisha, bado nipo vile vile kama kawaida. Nipo ndani ya moyo wa mwanangu, lakini wewe haupo kwake tena. Simama Akansha, hizi hela zako chafu zinakufaa msaliti kama wewe? Kawagaie maskini huko. Mungu anaweza kusamehe baadhi ya maovu yako. Sijui, nilitaka kuuliza jambo. Watu ambao wanatuacha sisi, kwa nini baadaye huwa wanarudi tena? Kwa nini wasituache mazima? Wanamkosea mtu na pale anapojaribu kujikusanya mwenyewe huwa wanataka haki zao kwenye mabaya waliosababisha. Lakini kile anachokitaka kutoka kwangu kinamaanisha maisha yangu. Mtoto aliotoa upendo wa kutosha kwa mama yake, lakini mama yake kamtupia kwenye bahari ya maumivu. Au basi, nafikiri huwezi kuelewa haya maumivu ya kumpoteza mtu ghafla tu.